Hii serikali ni kama ilichezea watu haielewi.
We UDA party nominations pale Ol Kalou zimekamilika and the results are out. Mwenye ameshinda ameshinda na 1167 votes. Hiyo inanikalia WhatsApp group.
Gachagua is not doing a nomination. He is doing an exhibition in Ol Kalou za DCP. Now, kuna hizi nominations za DCP in Ol Kalou. I'm telling you, this is a well orchestrated show. Yes, showman himself Gachagua. Hapa hapa hajagoga nje. Angalia tu watu vile wanafuatilia hii by election. Angalia ballot boxes. Angalia tu polling booths. Hii ni exhibition. Gachagua knows that hapa ni chance nimepata ya kuadvertise and he is not about to get this wrong. This man, sometimes unaangaliaga hivi unaona mwanaume akifanya chenye ako good at and you're like, fucking hell, he is so good. He's so good. He knows what he is doing. The man Rigathi Gachagua cannot waste this chance. Observe the exhibition because from there on, everybody mwenye alikuwa UDA atajiuliza, what the fuck was I doing in UDA nomination? Because they are missing the chance to be involved in DCP nomination. Now everybody else around this country will be willing to join that party. That is exactly what he is.
Haikosi hao watu wanajuana wote. What a turnout.
Unajua nimecheka kwa nini? Nimecheka kwa sababu ya watu wa Ol Kalou. Watu wa Ol Kalou, acha nikuambie, au wakazi wa Ol Kalou, mimi nitakuja huku na tutasherehekea na nyinyi siku moja. Eh? Hao watu wa Ol Kalou, imagine hata nimekuja kuona si kama kaunti zingine. Eh? Ama si kama constituencies zingine. Nakwambia watu wa Ol Kalou walikataa na kusema eti wakati wa uchaguzi ya jana ya UDA sio siku ya uchaguzi. Siku ya uchaguzi ilikuwa leo Saturday. Mimi hata hiyo kitu ilinishangaza. Walitokea with large numbers, my friend. Sasa nyinyi watu wa UDA, watu wa Tutam, angalieni hii hesabu ni ya macho. Eh? Si unasumbua kazi ya macho kupeleka kwa akili. Na Tutam zenyu za matakataka. Eh? Wacheni sasa tuambie hata 2027 karanga chapo ni hiyo. Tutawakaranga hivyo.
Yes, wa Kenya, ona tu mwenyewe hiyo hesabu mtu wangu. Ani Mount Kenya ni DCP mtu wangu. Rigathi Gachagua mtu wangu is the new sheriff mtu wangu in town mtu wangu. Mount Kenya Rigathi Gachagua amepaint mtu wangu DCP mtu wangu. Sasa hii sio vitu za UDA mtu wangu wenye ati sasa candidate wao mtu wangu amepata 1000 votes mtu wangu. Hapa mtu wangu inakuonyesha ni DCP, unajionea mwenyewe, si tukuambie tu, evidence iko mtu wangu, na hapo mtu wangu tutakupea update mtu wangu za mwisho kabisa.
Watu wa Ol Kalou, asanteni sana kwa kujitokelezea na kuchagua kijana yenu mwenye mlikuwa mnataka awasimamie kama mbunge, Bwana Kamau Nyogo. You have proved your point that Kasongo hawezi kawaambia kitu. Nyinyi ndo kusema na nyinyi ndo kuamua. Anyway, congratulations Bwana Kamau, the next MP Ol Kalou.
Congratulations. Congratulations, Kamau Ngotho, for winning Ol Kalou by election. I mean nomination by landslide. Congratulations, my brother. Na watu wa Ol Kalou wameonyesha huyu jamaa mwingine Paul Waiganjo kwamba kiburi. Unaona hiyo kiburi Paul Waiganjo ulikuwa nayo pale Ol Kalou simply because you are in DCP and simply because ati wewe ati you have deep pockets. But the people of Kalou has spoken. Wewe ulikuja hadharani ukaambia watu ati kuna wakati ulipigiwa simu na Uhuru Muigai Kenyatta. Ulijisikiza kweli? Ati ulipigiwa simu na Uhuru Muigai Kenyatta ukakosa kuichukua.
I don't know why, lakini hukuelezea. The same same you ukakuja ukaambia watu ati ulipewa 300 million na Uhuru na William Samoei Ruto, ukakosa kuchukua 300 million na ukafanya watu ni wajinga sana. One thing, wacha nikwambie Paul Waiganjo, the people thought, ama the people of Mount Kenya thought, the people of Kalou thought kwamba wewe uliweza, yani mnaongea na William Samoei Ruto, no wonder akakuitia pesa 300 million. Na anything associated with William Samoei Ruto in Mount Kenya, anafunziwa funzo kwa ballot. So wewe na mahelikopta zako, you have time. The people of Mount Kenya wataki mtu pride. Wewe unasema unapigiwa simu na the former president, unakosa kuchukua. Ulikuwa unatembea tembea na mahelikopta. The people of the Mount Kenya region wanataka mtu anawasaidia, anafanya kazi, mtu humble. Hata Biblia inasema humble yourself before the Lord and he will lift you up. Wakati unazunguka Ol Kalou constituency ambayo ni ndogo hata kushinda Kiharu, unazunguka na ndege, it speaks more much about yourself. Kiburi, kiburi, kiburi. So the people of Ol Kalou, you have decided mnataka kuchukua kijana mdogo, mumweke pale juu, kijana anajua venye anafanya. The only thing mi na itakumbuka Waiganjo nayo ni kustruggle ku bring point with English. Kazi yake ni ukora wa kurusha mashamba huko nje nini. Na by the way, acha niwaambie watu ambao wanakuja wa kuuzauza mashamba au wakora wa Mount Kenya wa kuuza mashamba. Anybody ako na kampuni ya kuuza mashamba kwa chama ya DCP, wacha tu, msitumie pesa yenu vibaya. Msikuja hapa kufanya wash wash, you will never be elected. But above all, the people of Ol Kalou, you have decided, mmetuonyesha lane. So venye Rigathi amesema huko Ruai, tutakuwa na first born Mount Kenya wa chama ya DCP ambaye ni Kamau Ngotho. May God bless.
Hizi nominations za DCP na UDA, mmesikia kitu yenye Malala amesema? Nominations za DCP zilikuwa zinaenda kwanza State House, ndio zirudi huku watangaze mshindi mwenye rais anataka. Kumbuka, at the same time kuna kitu inajengwa Bomas of Kenya. Msipoangalia vizuri, ile technology ya wizi ambayo inatumika ndio itengenezwe pale Bomas of Kenya. Wizi wa kura ufanyike 2027. Nimewaibia siri, msione kama mimi wazimu, lakini ile kitu ambayo inaendelea Bomas of Kenya siku
Na mimi ningependa kuwa congratulate kwa sababu jana nilisikia yule candidate wa UDA walipata kura 1,000 sijui 100. Sasa huyo candidate nasikia angeweza pitisha kura 1,000. Unajua 1,000 ni one. Sababu wanajua hao pia ni one thousand. So angefikisha hata two. Tunataka kura ya hapa Ol Kalou ifundishe huyu Kasongo adabu kabisa, si ndio? Tunataka tuanze kuangalia polepole wale watu 1,100 walipigia UDA. Twende tutembelee hao kwa manyumba, tuwageuze. Si ndio? Twende tuwageuze akili kidogo kwa sababu walipotea kidogo njia. Tunataka Kasongo asipate kura hata moja hapa. Na hii ndio itakuwa mwanzo wa ukombozi wa mlima. Naambiwa hapa ndio Mau Mau walikuwa wanapigana. Hapa. Sasa nyinyi mnataka kuuza Mau Mau kwa Kasongo? Nini?
Na mshindi wa party primaries chama ya DCP Ol Kalou constituency ambao walipata kura 12,957, Mheshimiwa Sammy Kamau Ngotho.
Thank you, Nimo,
Na huyu Ngotho ni kama alikuwa amejipanga. Huku unasikia Ngotho, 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 Karanja. Ngotho, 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 Waiganjo. I think itabidi sasa leo watu wataota na Ngotho. This guy kwa ground ako very strong, na ndio tunaambiwa ground politics is the best.
Hata kama uko social media, make sure your ground politics is the best. Uko very strong on the ground. How do you relate with the people? Na venye una relate na watu social media, make sure hata kwa ground iko hivyo. Huyu Ngotho huyu, huyu Ngotho huyu, huyu ni Gitungati. Amekuwa the acting, I think, chairman ama ni sijui coordinator wa DCP, or that is Nyandarua County. So ni msee amekuwa kwa ground na ni Gitungati, amekuwa na watu. Ni Ngotho amelead na around 240 something tu, na wengine wanafuata wako pale pale tu kwa tu.
Outside. Chunga huyu, chunga huyu. I'm from, you can see from outside. Angalia venye watu wanakuja huko nje. I'm inside the polling station. This is at Ol Kalou Primary School. Angalia flow ya watu venye wanakuja from the gate. Look at the process is very, very, very flawless. Angalia. Look, mtu anakuja anashughulikiwa from the door. Angalia. Very organized. Very, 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 very organized. Very organized. Angalia, line ni kujaa. You can see from outside. Look from outside what is happening outside. Madam, How are you?
Hi. Very well.
Madam Wambui Nyutu.
Yes.
How are you doing?
Tuko salama sana.
Mnafanya kazi mzuri.
We are very busy. Unaona hata vitabu zimeisha.
Zimeisha?
Tumepeana kura, zimeisha.
What do you mean?
At the moment we have over 1,000 votes In this station.
1,000. Huh?
As at 10 a.m.
As at 10 a.m.
Zile kura tutapata hapa in total zitakuwa mingi kushinda zenye UDA ilipata in the whole Yesterday.
In the whole constituency. Very nice.
Na wananchi wanasema
Breaking news Kenyans, mkitaka kujua that Rigathi Gachagua atatoa President William Samoei Ruto jasho kule Ol Kalou, muone venye amejipanga. Umeona hadi hata wazee wametolewa kwa nyumba waende wapige kura na kulikuwa kumejaa. Kumbuka jana UDA walikuwa na nomination zao na mtu mwenye alishinda alipata 1000 votes. 1000 votes na registered voters ni 72,000. Na kule Ol Kalou sasa kumejaa nomination ya DC.
This is so serious. Imagine, hey, a whole ruling party in their party primaries, mshindi wao mwenye atapeperusha hiyo bendera ya member of parliament pale Ol Kalou wa UDA amechaguliwa na watu 1,167 out of 72,000, 2,071 voters. Imagine. And then wanasema sasa watashinda hiyo kiti. Hapa labda waibe kura, lakini watu wa Ol Kalou ni akina nani? Hao ndo akina Itungati. Hao ndo akina Itungati, watu wa Mau Mau. Kuna kuiba kura huko. Hao watu wa Ol Kalou si watu kama wa Mbeere, wa Mbeere, wakina Muthende. No, no, no. Hii
And I want to assure you from the bottom of my heart and give you this assurance that I will deliver the seat of Ol Kalou on a DCP ticket. Tutaonesha kwamba sisi watoto wa mlima tushatoka huko kwa UDA, sasa sisi ni watu wa DCP. DCP will be the first. Kuna watu wanasema huko nje, shimo la UDA limetengenezwa wapi? Ol Kalou. Juu UDA ilipata mtoto alikuwa anaitwa Muraya by election. Nimemwona mahali hapa, he is here. He is an MCA was elected, first MCA elected on UDA ticket. Sasa tunabury hiyo chama na sasa tunafufua chama ya DCP. I urge all of you, First is to thank my opponents. These are my other opponents. These are brothers that I've shared the assembly with.
Leo nomination za DCP inafanyika pale Ol Kalou, Nyandarua, baada ya nomination ya UDA kufanyika jana na watu wa UDA kucomplain kwamba kulikuwa na low turnout ya voters wenye walikuja kwa nomination ya watu wa UDA. Tunataka kuangalia kama leo voters wata turn out ama pia kutakuwa na low turnout, kwa sababu unajua pale DCP tuko na parties mbili, tuko na DCP na tuko na UDA pale Nyandarua, Ol Kalou. So ni a game between Rigathi Gachagua versus Kithure Kindiki, the fight for Mount Kenya votes. Yes, sasa tutaona pale Kithure Kindiki alisema watakutana pale Ol Kalou kiwanaume, but according to nomination ya jana tulikuwa na low turnout. Tunataka kuona leo kama kutakuwa na high turnout kwa nomination za DCP. Then according to DCP walisema wenye wamewin atasapotiwa na wenye wame lose. Yes, kumaanisha kwamba kwa hiyo nomination wote watakuja pamoja kusupport mwenye amewin nomination ya DCP, waendelee kuchukua hiyo Ol Kalou MP seat pale Nyandarua.